Ah, la, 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 la. Oh, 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 oh. Yeah, oh, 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 wewe, wewe. Mm. Ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, oh, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, oh, oh, ugonjwa wangu, oh.
Nataka nimuoe dada yako. Maanake sasa lakini sikukosea kiutaratibu. Nikimuoa yeye nimemuoa dada yake. Si ndio?
Ulizingua wewe mwanangu, uweze kwenda kumwambia wewe.
Ah, sasa si ndo ngoja.
Ngoja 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 ngoja, subiri subiri subiri.
Hebu sikiza.
Sawa.
Hivi wewe unataka kuja kwa mwanaume kujitambulisha, nataka nimuoe mdogo wako, unajisikiaje kwa mfano? Amekuja kujitambulisha, amekuja nyumbani. Ilikuwaje? Mbona ulizingua?
Sasa hizi kidigitali.
Hamna digitali ya hivyo mwanangu.
Ngoja ngoja. Sasa ile juzi, sikia niwape mchapo sasa, sikilizeni.
Usiharibike na digitali.
Juzi nipo mishemishe zile, unajua tena, zile Kidon Town.
Matusi, vituko, ugomvi, umbea,
Nikakutana na kakake bwana, hapa na hapa.
Alisema ameni.
Kasemaje kakake?
usaliti,
Nikasikia, Jack TZ, vipi? Nikamwambia fresh. Upo? Nikamwambia nipo. Mbona hatuonani? Nikamwambia mishemishe, si unajua tena kwenye moja na mbili. Akanambieje? Akanambia sasa ndugu yangu unajua, akaanza kuongea, si unajua anavyoongea kiupole. Ah, ndugu yangu mimi wewe tumekaa kwa muda mrefu, ndugu yangu naye kufahamu, nini nilikuwa naona umuue mdogo wangu.
Habari za kuoana tena?
ugonjwa wangu,
Kakake yupi? Mwembamba huyu?
Huyu anaongea kiupole upole huyu.
Mwenye macho makengeza.
Huyo huyo.
Sasa sikilizeni niwaambie sasa. Kama ni demu ambayo mmezungumza sasa mwanangu ameshindikana.
oh la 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 la
Yaani kwenda
Nini tena?
la.
mwanamke anamtongoza mwanaume na maana ni jao.
Oho.
Amenitongoza mimi mara nyingi.
Na wewe tena? Ai ai ai.
Anataka mara nyingi sana mimi namkataliaga.
Sasa si bora angekuwa na mimi kibonge kama.
Wewe kwa naye tu ukikutaka ishi naye. Mimi simtaki yule demu ila kila siku yaani kila siku ananisumbua.
Sasa ndugu yangu nikakutana.
Ah, sasa sikia. Huyu si ni mwanetu sana. Kwa cha kufanya kama tumeshajuana saa hizi na tumeshajua huyu mshikaji sana anayempenda sana. Alafu kaka yake anataka mimi nimuoe mdogo wake. Alafu wewe mdogo wake amekutongoza wewe. Sasa sikia cha kufanya. Njoo tumwa.
Ila sasa mwanangu kaka ni mnafiki.
Nini?
Yaani kaka anamtafutia mwanaume mdogo wake. Huo ni upumbavu.
Sasa sikia, kwa kumaliza utata. Kaka yake nilivyoongea naye tukawa tumekubaliana hivi, nikamwambieje, nipe muda. Kwa cha kufanya kwa sababu nimeshajua sasa wewe mshikaji wetu namkubali wewe mwanamke.
Ah, sio mshikaji.
Ah, basi basi. Ah, kwa kuwa
Basi mind na wewe, mbona vitu vingine vina
Ah, sasa mshikaji nini? Mimi tena mshikaji?
haya, kwa kuwa jamaa yetu namkubali.
Mimi nashika nini?
Basi.
tuachane na hayo.
Basi. Kwa kuwa jamaa yetu namkubali yule mwanamke, cha kufanya sisi tunakuachia kwa maana
Ah, cha kufanya. Ah, mimi naombeni mnisaidie kitu kimoja. Mimi domo langu zito.
Kwanza mimi demu mwenyewe naona ni malaya yule.
Ah, ngoja njoo sasa.
Kwanza mimi nikajua vitu vya muhimu kumbe ni hivyo tu.
Subiri. Cha kufanya jamani, mimi nisikilizeni. Kila mtu. Mkinifanikishia ikakaa sawa. Mimi nitawapa hela. Posho.
Sasa yule demu kwa vile anataka mimi ndio mwambie kutaka wewe. Mimi
Sasa sikia.
Posho sasa nakupa.
nimejitoa haya, sitaki tena.
Ila mimi siwezi ndugu yangu mpaka nilewe. Nikilewa ndo naweza kuongea naye.
Mimi hata sitaki tena. Sitaki tena.
Hivi hivi siwezi. Kwa hiyo nikilewa ukinipa hela ya pombe nitaweza.
Sasa wewe utaongea naye je?
Ndo
Utaongea naye wakati kakake ndo anakutaka. Wewe kakake ndo anakutaka bwana.
Ah, sitaki sasa. Ah, wewe sitaki wewe.
Wewe una jeuri.
Wewe sitaki wewe.
Una jeuri. Bora huyo. Una jeuri pumba. Pata hiyo. Yaani siku kwanza sili siku mbili ni maji tu. Shosho. Maji. Haiwezekani. Hey kaka kama yani yule mwanamke.
Huyu nguruwe wangu huyu. Oya. Roida. Roida. Huyu nguruwe wangu huyu nikimuuza huyu, hela nibadilishe tu mfugo. Kufuga nguruwe bwana hasara. Nibadilishe mfugo tu. Akija mteja na kuuza nguruwe wangu Roida. Nguruwe wangu Roida. Ngoja akija mteja hapa, itabidi nikufanyie biashara leo. Yaani habari inakufanya hadi kazini mtu anze kuwahi ili ukalishe nguruwe, uwahi ili ukalishe nguruwe.
Vipi ndugu yangu? Naona umerizalisha bwana.
Nguruwe. Ah, yani unakuta muda mwingine naahirisha hadi kazi na kimbia ili nikalishe nguruwe. Ah, nimeona bora hapa niiuze ili nibadilishe niangalie harakati zingine.
Bila shaka umepata mnunuzi wa nguruwe anaofahamika kijiji kizima hiki. Niweze tu mwasile ndio alioandika mabango tunanunua nguruwe. Shilingi ngapi unamuuza?
Huyu bwana utanipatia 120,000.
Ndugu yangu, nguruwe bado ni mdogo. Sasa sikiliza.
Angalia hata gharama tunazolisha ndugu yangu.
Ni kweli najua pumba ni gharama sana. Kwa sababu pumba ni 3,000 debe. Ila sasa unapofuga nguruwe muda mwingine tunategemea nguruwe azae ndio upate vitoto ndio faida. Sasa nguruwe hajazaa alafu ni mdogo. Na mimi nguruwe ndugu yangu, kumbuka naenda kumchinja. Ina maana anauza ni nyama. Umeona? Wewe jiulize, katoto kadogo ka nguruwe kanauza shilingi ngapi? 70,000. Hapa hata kilo moja akafiki. Kila sisi kilo tunauza 62,000. Ina maana kwamba nguruwe kumfuga na kumchinja ni vitu viwili tofauti, kwa sababu wewe unategemea upate hela na mimi nipate nini? Nipate hela. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa hiyo nguruwe nakuomba, lakini sikilizia na mwenzio, nikupe hizi
Nyosha
90,000.
wazi.
Yaani ndio bei yake. Na mimi ndugu yangu,
Nimeweka hapo, labda nikueleze tu, tusipinde pinde nikunyoshee maelezo. Nimetamka 120,000 nikijua kabisa hata mapunguziano nipunguze kwa 20,000 ibaki laki. Lakini tena ukisema chini ya laki hapo utakuwa unaniumiza.
lakini kuna kitu nimefikiria, kwa sababu mimi na wewe hatujaifanya biashara, na mimi bwana nataka niongeze wateja wengi sana kununua nguruwe. Kwa hiyo kama umesema laki, naomba nikupe 95,000, naongezea 5,000 katika 90,000 niliyosema mimi. Ila na mimi nikapate angalau chochote, kwa sababu hizi biashara ndugu yangu zina changamoto. Mimi nakupa hela cash 95,000, ila mimi naenda kuuza 1,000, 2,000 mpaka kufikisha hii 90,000 ni shughuli. Kwa hiyo ndugu yangu, mna tusibishane sana, kwa sababu nyewe wabongo mkiona hela kidogo mnachangamkia hela.
Sawa ndugu, kila mmoja anajitetea, kila mmoja anatetea kivyake.
Sasa sikiliza bwana, haina haja ya kuongea sana.
Natakiwa uongezee iwe 100,000. Si umeona we mwenyewe alivyonona huyo nguruwe we.
Nguruwe nimemwona 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hizi hapa hela ndugu yangu.
But hapa ngoja nitacheki. 5,000 lazima umalizie hapa. Bado 5,000 ndugu yangu.
Sasa naomba ndugu yangu, kwa vile mimi na wewe ndio tunaweza kufanya biashara, 3,000 nitakupa hata kesho.
Sawa.
Ila nilikuwa nakuomba ndugu yangu, kama una labda hela hiyo ni ndogo, unirudishie tu niondoke nayo, kwa sababu sitaki unipe biashara.
Basi sawa, basi sawa.
Yaani tufanye biashara mimi na wewe ukabaki unanungunika. Ina maana mimi siendi kupata hela.
Hapo wewe ndo unanung'unika. Maana unasema kesho kutwa, nasema sawa. Tena naona unawazawaza. Wewe hauna uhakika hiyo kesho kutwa.
Yaani naweza kwa sababu nguruwe, hebu naomba tu bwana tufanye tu kama tumemalizana. Kwa sababu mimi nakwambia kabisa bei ya hiyo nguruwe ni shilingi ngapi, tufanye tu hivyo ndugu yangu. Naomba huyo nguruwe bwana anabaki hapa hapa, ila kuna baadaye nitamtuma, kuna mchinjaji mmoja anachinja nguruwe atakuja kumchukua, aenda kachinja. Nakutakia kazi njema.
Uletage chakula sasa, maana mimi nimekwambia nakuwa kazini naanza kukimbia kuja kulisha.
Ni kweli
Kwa hiyo nikishaenda kazini nanyatarisha tena.
ndio. Leo jioni nakuja kumlisha mwenyewe, kesho asubuhi nakuja kumchukua. Yaani leo ndaleta chakula mimi. Kesho asubuhi ndugu yangu kukuta hayupo, jua ni mimi nimemchukua. Basi sawa, naomba uniangalizie mzigo wangu kwa sababu hela tayari tulishamalizana.
Hapa ni sehemu yenye usalama.
Hamna shida ndugu yangu. Basi sawa.
Haya, poa basi.
Ukisikia mwingine anauza nguruwe ndugu yangu usisite kuniambia. Mimi ndo mnunua nguruwe original.
Poa poa.
Ah, sawa ndugu.
Hapa safi. Hii nikimpatia, hii nikija nikimchukulia cha kumchukulia mwanangu star, safi kabisa. Shasta nikimpa hata 30,000 itamtosha yule mdogo wangu.
Ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, oh, oh, ugonjwa wangu, oh. Matusi, vituko, ugomvi, umbea, usaliti, ugonjwa wangu, oh, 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 oh. Oh, la, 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 oh, ugonjwa wangu, ah, la, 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 ugonjwa wangu,
Sana. Oh, Shasta.
oh, ugonjwa
Mambo
Poa.
wangu.
mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi nipo poa.
Eze.
Vipi? Mbona umekaa umenuna mambo?
Mimi niko poa.
Uko poa? Za wewe?
Sawa.
Za siku.
Poa kabisa.
Eze, mbona umenuna? Kuna shida huko ulikotoka au?
Hamna shida, sema tu basi ni hivyo leo. Ndio nilivyoamka.
Huo uamkaji hadi mimi nauogopa. Ehe, vipi Eze?
Safi.
Eze, nikwambie kitu. Mimi bado ombi langu ni lile lile. Eze, mimi nakupenda. Nakupenda na sio masiara. Kwa nini unielewi?
Shasta. Shasta. Naomba nisikize kitu kimoja hivi. Mimi sio kwamba sitaki kuwa na wewe sana. Ila sasa kuna mtu ambaye tayari mimi ndaloshika moyo wangu. Kama unavyoteseka hivi na mimi kuna mtu anateseka naye sana. Na sasa nikamwacha yeye nikawa na wewe. Umeona? Yaani kabisa maisha yangu na amani yangu mimi na furaha yangu nishawekeza tayari kwake. Sasa haiwezekani kuhama kule kuja kwako. Inakuwa ni swala ambalo ni gumu. Kwa hiyo sasa kitu cha msingi ambacho mimi labda nikwambie tu kitu kimoja hivi. Najua mimi unanipenda sana. Ila sijajua kama kweli unanipenda sana. Ila sasa tayari mimi kuna mtu ambaye anampenda sana, ambao labda hajui kama mimi nampenda sana. Umeona? Ila tu naomba nisamehe kwa chochote kile. Tafuta tu mwanaume ambao atakuwa ni sahihi kwenye maisha yako, ambao utakuwa na uhuru naye. Lakini sio mimi Eze, mimi tayari kabisa kuna mtu mmoja ameshika moyo wangu sana.
Eze, acha kuongea maneno mengi. Yaani hapo unavyoongea mimi naona kama unanichezea tu, yaani akili yangu unaendelea kuivuruga. Sielewi Eze, yaani sielewi mpaka dakika hii. Eh? Mimi nishakwambia mimi nakupenda. Yule sio, yani sio kwamba nampondea. Yule Eze mwanamke hakufai. Ila kama uamini Eze, leo hii naongea hapa, ipo siku utakuja kwangu ukilia. Ipo siku utakuja kwangu ukimwaga machozi kama nilivyokuwa namwaga mimi. Nakwambia Eze, utakaa na hiyo siku utaikumbuka hii siku tulioisimama hapa tukiongea maneno haya.
Sikiza nikwambie. Nataka nikwambie kitu kimoja hivi, sawa? Yaani mimi kuniombea wewe, mimi nije kwako nikilie hicho sahau kuhusu hicho. Mimi sasa nikafanya huo ujinga. Umeona? Kabisa najua kabisa sehemu ambayo mimi nimewekeza moyo wangu ni sehemu ambayo ni sahihi sana kuliko unavyofikiria. Umeona? Na hakika kabisa mimi kabisa pale ndo pana amani yangu, pana furaha yangu. Sasa nafuata kwako nini kuja kulia? Siwezi kuja kulia. Kwa hiyo kuhusu hilo sahau.
Ni kweli.
Hata kama unakaa unaniambia mimi nije nilie kuhusu wewe, siwezi mimi kulia hiyo. Yaani hilo sahau kabisa. Hivyo basi nakushauri tafuta mtu ambaye utaendana naye, sio mimi wewe.
Sawa Eze, nimekuelewa. Nimelia sana, nimeteseka sana na nimeumia sana, ila naendelea kukwambia tena, ipo siku utakuja kwangu ukilia, na siku hiyo Eze sitaweza kukupokea kamwe.
Hayo ni maneno ya mkosaji tu. Wewe umenikosa mimi, umeanza kunichimba biti. Hizo ni kelele za chura au hazimzuii tembo kunywa maji.
Sawa, nashukuru.
Hivyo basi ninachotaka nikuhakikishie kuanzia sasa hivi, kwa sababu imeonekana wewe kama unanitaka kwa kunilazimisha, mimi nishakwambia sioni kaja kuwa na wewe hata kwa siku hiyo, hata kwa siku moja. Hivyo basi naomba mimi niache na maisha yangu,
Eze, nakwambia ipo siku utayakumbuka haya maneno.
nisikilize. Hizo ni dua za kuku tu, haziwezi kumpata moyo. Hivyo basi tafuta mwanaume ambao utaona ambao utaendana naye.
Leo nimekuita tuongee kitu. Mama, kama nyama tayari tunaomba. Sawa. Sasa kaka, leo bwana kuna kitu kimetokea hivi mchana wakati tunatembea pale. Sikupenda kabisa. Tumekutana na yule binti Shasta. Kwa kilichotokea pale bwana siku ya leo, niliwasikia sana mnavyoongea. Ila yale mazungumzo nilivyosikia nikasema hiki kitu bwana lazima tukiweke sawa.
Kwa hapo bwana, nimekuita tukae hapa tuweze kuzungumza kama wanaume, kama familia. Lile jambo bwana lililotokea pale sio zuri.
Kwa ndo maana nikawa nimefeli hata
Kivipi?
Nasema sio zuri kwa sababu gani? Mimi nilikutana na kaka yake.
kesho nakuja mzee.
Akasemaje? Akasema Jack, wewe ni mtu ambaye tunafahamiana sana. Nilikuwa naomba uwe mdogo wangu. Na mimi nakumbuka nilimwambiaje? Na mtu ninayempenda. Akasema Jack, lakini mimi nakuamini wewe kwa sababu ni mtu ambaye tunafahamiana kwa muda mrefu sana. Sikukataa, ila nikamwambia anipe muda nifikirie. Sasa kilichonishangaza, nakutana na binti mwenyewe Shasta, anasema anakupenda wewe. Hii imekaaje?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja hivi. Ulivyoniambia nimekusikiliza sana. Ila sasa hisia za mtu za mapenzi huwa hazichaguliwi wala hazilazimishwi. Nakumbuka umeniambia hivi, kaka yake alikwambia wewe muoe mdogo wake.
Ndiyo.
Ila kumbuka yule ni kaka yake, sio mdogo wake aliyosema. Na mdogo wake huyo huyo ananitaka mimi kimapenzi. Alafu na mimi hisia zangu hazipo kwake, zipo kwa mtu mwingine tofauti na yeye. Hebu jiulize hapa. Kwa hiyo sasa tuamini kabisa kwa hii dunia kila mtu na kitu anachokitaka yeye, sio na kitu anachochaguliwa. Umeona? Kuna vitu huwa havilazimishwi. Huwa kuna vitu huwa vinakuja automatic. Ina maana ni wewe unaoulizia na mtu unaomtaka analizia, sio kwa kuchaguliwa au sio kwa kutakiwa. Kwa mdogo wangu nataka nikufundishe kitu kimoja hivi. Ukiona wewe haupo tayari kuwa na Shasta, hebu achana naye. Tafuta mwanamke ambao wewe utakuwa tayari kuwa naye. Na ndio maana mimi nina mwanamke ambao nampenda kuliko hata yule anayonitaka. Najua na
Sawa kaka, mimi nimekuelewa sana, lakini kumbuka yule ni mwanamke kaka. Ana moyo na ana hisia. Ila kwa sababu unakumbuka juzi tulikutana yule rafiki yetu akasemaje?
ishia hapo hapo. Sasa
Ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, oh, oh, ugonjwa wangu, oh. Matusi, vituko, ugomvi, umbea, usaliti, ugonjwa wangu, oh, oh, oh.
kumbuka kabisa mimi Natasha namtaka, wewe unamtaka, wewe kaka nakutaka. Kuna mtu anayempenda sana yule mwanamke. Unaonaje tukimwachia yule anayempenda ndo awe naye?
Hilo ndio swala ambalo nilikuwa nataka tulitengeneze kama familia, tuliweke sawa. Kwa sasa kaka, kama ndio tulivyoamua kwamba tumwachie yule nani, haina shida kwa sababu yeye amesema anampenda sana Shasta. Kwa hiyo sisi hata ugomvi, basi tumwachie yeye.
Sasa mimi na mpango wa kumpigia simu yule mwanamke ila nimwambie ukweli kuhusu yule jamaa anayeumia naye aumie na ule muda kuliko kuwa na mimi ambao sina muda naye.
Haswa unajua nini? Siku zote unajua wanasema bora ukweli unauma kuliko uongo unaotesa. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri ukimpigia simu ukamwambia bwana tukutane ili tuweze kuzungumza, nikwambie ukweli. Ukimwambia ukweli atakuwa huru.
Ngoja nisubiri uigonge kabisa, maana siendi mbali ni hapo.
Basi mdogo wangu, nadhani hapo mambo yaliisha.
Boda si unawaelewa
Nadhani kila kitu kimekaa sawa.
Ugomvi, ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, umbea, usaliti, vyote vimo.
Nini kinaendelea? Mbona upo hai mpaka sasa hivi? Kumbe ndo maana pesa zangu zinakuwa zinasumbua sumbua. Sasa ngoja niende kwa mtaalam tena nimuulize, maana sijaelewa elewa hapa. Inawezekana hajakaa hai mpaka leo huyu.